Ni upi muda sahihi wa kijana kuingia kwenye maisha ya ndoa? Wengi tumekuwa tukiingia kwenye maisha ya ndoa kwenye muda ambao sio sahihi wa sisi kuingia kwenye maisha ya ndoa. Wengi wamekuwa wakiingia kwenye maisha ya ndoa kwa kufuata hisia za miili yao. Wengi wamekuwa wakiingia kwenye maisha ya ndoa kwa mihemko. Watu wamekuwa wakiingia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu fulani kaolewa ama kaoa. Watu wamekuwa wakiingia kwenye maisha ya ndoa na watu ambao sio chaguo sahihi la mioyo yao, lakini kwa sababu wana vitu ambavyo wanavyovitamani, wanaamua kuingia kwenye hayo maisha ya ndoa, hata kama atajuta, lakini awe kaingia kwenye hayo maisha ya ndoa ili apate kile anachokitaka. Wakati mwingine wazazi wanaweza kukwambia, mtoto wetu umekuwa unatakiwa uolewe ama uoe. Muda sahihi wa kijana kuingia kwenye maisha ya ndoa si umri kufika. Kama hauna utayari, usikubali kuoa wala kuolewa, kwa sababu unayeenda kuyaishi maisha ya ndoa ni wewe na si wao. Kuoa sio kazi. Kazi ipo kwenye kutunza ndoa. Ndoa utaoa kwa siku moja, watu watakunywa, watakula, watasherehekea, watakuacha. Ninyi wawili ndio mnaenda kuyaishi maisha ya ndoa. Kutunza ndoa ni miaka, ni maisha yenu. Kunahitaji utayari wa akili, mwili na hisia. Wao wanaweza wakafurahi siku ile wanakutoa ama siku ile unaoa, lakini ugumu wa maisha yale utakayoenda kuishi ni wewe ndio utakayoupata. Kwa hiyo muda sahihi wa kuingia kwenye maisha ya ndoa ni muda ambao tayari una utayari. Unaweza kuwa na pesa za kukidhi mahitaji yote ya ndani ya ndoa, lakini usiwe na utayari wa kuwa na ndoa. Unaweza kuwa na kila kitu, una nyumba, una nini, lakini hujawa na utayari. Yaani moyo haujawa tayari, mwili haujawa tayari kutumikia ndoa. Lakini ukiwa na utayari, hata kipato chako kiwa kidogo utaoa. Ukiwa na utayari, hutofuata mihemko. Unapokuwa na utayari, alafu huyo mwenzako hana utayari kama ulionao wewe, kuna sababu ama faida ya kuingia kwenye maisha ya ndoa na huyo mtu. Kuoa kunahitaji upembuzi yakinifu. Unapokuwa tayari na utayari wa kuingia kwenye maisha ya ndoa, usikosee kwenye hatua za mwanzo. Ukiwa wewe ni mtu wa kawaida, mtafute wa kawaida mwenzako. Alafu hakikisha wewe ni chaguo sahihi la moyo wake na yeye pia ni chaguo sahihi la moyo wako. Unaweza kuingia kwenye maisha ya ndoa na mtu ana utayari wa akili na mwili, lakini hisia hayupo tayari kuingia na wewe. Kwa hiyo usije ukashangaa una watoto wasiofanana na wewe. Watoto wote wanafanana na mama yao, wakikosa kufanana na mama yao wanafanana na mtu usiyemjua, kwa sababu hisia hazipo kwako. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maisha ya ndoa, tuhakikishe huyo mtu ana utayari wa akili, mwili na hisia kwako. Kwa hiyo muda sahihi wa kijana kuingia kwenye maisha ya ndoa ni kwa kijana kuwa na utayari wa akili, mwili na hisia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Macuptz. Hadi wakati mwingine, niseme alamsiki.